Mume wangu kwa ajili na muhifadhi, mume wangu amweka hapa wote waume kwa ajili na muhifadhi mzee mheshimiwa.
Hivyo hivyo, nyonga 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 kabisa, endelea kunyonga.
Yaani nyuma
Ah, wewe nenda bana, wewe nyonga, usiogope bana.
nimejidondosha
Ah, udondoki. Kata kona, kata kona hivi hivi
Akata kona.
nyuma jamani,
hivi hivi, kata hivi. Haya, twende. Unakata hivi kona hivi, kata kona hivi, unafanya hivi.
Yaani unajisukuma unanyoosha, unaenda kama
Eh, twende.
Unaona?
Eh.
unaenda nyonga tu haraka haraka.
Jamani, Mheshimiwa Rais amemletea baiskeli. Huyu mama aliomba baiskeli ili awe anaenda gengeni auze biashara yake.
nishikie jamani, nyuma
Kata kona.
Hiki chombo kipya kutoka India.
Kata kona tena.
Kata kona, kata kona
Kata kwa hivi. Hivi.
hivi hivi,
nyuma jamani, nilivunja hii.
au dondoki bibie, hamna. Wewe twende bana, achia hivi, achia, achia kwanza. Haya, twende. Unaona unapindisha hivi hivi, unaona eh?
Hapo vipi hapo?
Sawa.
Nikisema Samia hapa mitano tena, Samia mitano tena.
Miaka 5 tena,
Haya, twende sasa.
Samia.
miaka 5.
Hapa hata baba unamfuata hapa,
Baba ni mtoe wangu.
unamleta nyumbani. Eh, nyonga kabisa, nyonga nyonga. Haya, unakata huku tena, kata, pindisha hivi.
Kata kwa hivi eh.
Eh, pindisha hivi huko huko hivi, fanya hivi, acha hivyo. Kusema pindisha, unafanya hivi hivi, unaona hivi hivi, unaona.
Unaona?
Mheshimiwa Diwani, sasa mpeleke
Asante sana, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mama yetu, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kutumikia taifa letu. Lakini pia tunamshukuru sana kwa kutuletea au kwa kumteua ndugu yetu Petro Magoti kuwa DC hapa Kisarawe kumwakilisha. Kwa kweli tunafanya naye kazi kubwa leo. Amewaona watu wanyonge, watu wa chini kama mama yetu Mama Hadija alikuwa na changamoto ya siku nyingi ndani ya kata yangu, alikuwa hana hiki kifaa baskeli, lakini leo kupitia DC wetu Magoti amepatiwa hiki kifaa, kimemrahisishia huyu mama. Kwa kweli nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa DC kwa upendo wako mkubwa ambao unaofanya, lakini pia na utumishi wako uliotukuka ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe kwa kumwakilisha vizuri Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana, Mungu akubariki.
sasa. Mama Hadija hapa, baadaye tutakufungia mota. Ile mota taifunga, utakuwa unabonyeza pap, inaenda pap. Sasa mtafutie mtu wa kumfundisha ka wiki haka, sisi tutalipia, ofisi ya DC italipia. Mheshimiwa Rais anataka hii hapa ili ufungue genge, sawa? Tafuta sehemu eneo tumfungulie genge. Unakuwa unatoka nyumbani unaenda unauza nyanya, vitunguu, mchicha, sio muda wa kulialia. Kuwa ulemavu sio laana, ni maumbile tu. Mungu ana afya nzuri. Sasa hivi unatakiwa upambane maisha yako upate kipato, na mzigo ukiingia utanenepa zaidi ya hapa.
Amina. Amina.
Na Mheshimiwa Rais anawapenda sana watu wake wote. Kwa hiyo kwa kuanzia, anza na hii.
Amina.
Tunataka tumuongee na watu wa sokoni pale apate genge, tumfungulie genge. Ile genge tunamtengenezea ambalo na kimo chake, unakuwa unauza.
Amina.
Hapa maisha ni kula bata tu.
Amina.
Umeelewa? Awamu ya sita hii.
Haya, Mungu awashukuru.
Muombee Mheshimiwa Rais.
Haya, namwombea.
Sasa hivi wewe ni kula maisha bata. Ukisikia sehemu naona unatoka. Kama vikao vya kina mama unaenda. Sasa tena hamna kutumia ili toroli. Kwa sababu hili hapa kazi yake ni kubeba vitu mboga mboga, sio binadamu. Umenielewa?
Haya, Mungu awabariki.
Hili hapa Mheshimiwa Rais ameona sio kitu cha kutembelea awamu ya sita hii.
Haya.
Kwa hiyo usiwe na utakufungulia genge, utafanya biashara.
Amina.
Nakutakia maisha mema. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na safari.
Amina. Amina.
Haya.
Shukrani kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumleta Mheshimiwa, jina lake ninashinda nalo, Magoti, kwa kupata msaada wa baskeli, kwa kunitoa hapa kunipeleka kwingineo. Kwa hiyo nashukuru, Mungu awalinde, awape nguvu, wanaonea vijicho Mungu awapeperushe.
Amen.
Tuwe pamoja. Leo nimepata kidogo, kesho nimepata kikubwa. Nashukuru wote mmekuwepo hapa, mpaka mapolisi wetu, vyombo vya ulinzi, vyombo vya usalama, mume wangu.
Kwa ajili ya namuhifadhi mume wangu amweka hapa
Unataka wangapi?
wote waume kwa ajili anamuhifadhi mzee mheshimiwa mpaka wote kitu kimoja mtakula sahani moja.
Unataka na diwani.
Kwa hiyo nashukuru.
Leo tumepokea wheelchair kwa Kiswahili inaitwaje? Tumepokea viti mwendo kutoka kwa mzee wetu Shirazi ambaye ameisapoti serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii ni pamoja na kwamba tumekuwa na watu wananchi wetu wa Kisarawe wamekuja hapa wakiwa na tatizo la ulemavu. Kuna baadhi ya wanafunzi, kuna kina mama, kuna watoto, kuna wazee. Kwa hiyo tumepokea viti mwendo, wazungu wanaita wheelchair. Jumla viko 20 kwenye gari, brand new. Kwa hiyo na wengine ambao kama una mtoto ambaye anahitaji kiti mwendo, njoo ofisi ya mkuu wa wilaya kwanza, kama unaishi eneo la Kisarawe. Lakini hata wale ambao mko eneo la jirani, njooni, tutawasaidia kiti mwendo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kijana wako basi au mwanao anaweza kupata usafiri na kupata huduma kwa urahisi kwa ajili ya kwenda shule au kufanya shughuli zake mbalimbali baada ya kuwa amekwama kwa sababu ya ulemavu alionao. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Na sisi leo tumeenda kwenye shule mbalimbali ambazo tulikuwa na kauli mbiu inasema mwanafunzi achia geto hamia hostel. Baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakiacha kuishi hostel, wanapanda mageto, wanaolewa na wengine wanaoa. Kwa hiyo tumeelekeza kuanzia leo mpaka tarehe 27 shule zenye hostel wanafunzi wote wakae hostel. Na nimshukuru sana afisa elimu sekondari kwa kazi kubwa sana anayofanya na timu nzima ya kamati ya ulinzi na usalama na ofisi ya mkurugenzi Mheshimiwa Dasi. Tunaamini kwamba kwa umoja na mshikamano tulionao ndani ya Kisarawe, basi tunaenda kuleta mabadiliko makubwa kwenye wilaya yetu. Hivi viti ni viti vipya kabisa. Kwa hiyo kama una mtoto mwenye ulemavu, mwenye uhitaji, njoo. Sio uchukue uende uuze, sio uchukue uende uuze. Ni kitu kizuri sana. Sasa watu wanaweza kusema sasa huyu anakaa yeye na nani, unaona kizuri kabisa hivi. Unafanya mazoezi, unatembea, hahitaji mtu kusukumwa. Yaani mtoto mwenyewe anaweza akawa anaendesha. Tunakushukuru sana mzee Shirazi, shukrani sana sana mzee Shirazi. Tunaomba tuongeze bajaji mbili kwa ajili ya mama moja anaishi Kisarawe hapa, ni mama ni kiwete, anahitaji bajaji kwa ajili ya kwenda kumsaidia shughuli zake. Lakini kwa leo tunashukuru viti mwendo tumepokea 20 vipya, na kesho tunaanza kuvigawa kwa wale wenye uhitaji. Kwa hiyo kama kuna mzazi unaishi Kisarawe unahitaji kiti mwendo, njoo ufike ofisi ya DC kupitia kwa Mheshimiwa Dasi, atamcheki, atajithibitisha na kuzungumza na taarifa za daktari, basi sisi tutakupa kiti mwendo bure bila gharama yoyote. Hivi vyote vinaletwa kwa sababu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mahusiano mazuri sana. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana Mzee Shirazi, baba yangu, Mungu akubariki mno sana kwa hiki ulichokifanya leo hapa Kisarawe.